Kwaje?
Poa.
Tuko vizuri?
Fresh.
Sura yako inatabasamu bashasha kama lote.
Mimi sina tabasamu bro.
Eh?
Sina tabasamu.
Tabasamu. Dakika 90 bana zimeisha. Mchezo tumeuonaje?
Mchezo ulikuwa ni mgumu. Hii ni group stage ya CAF Champions League, lakini kiukweli timu yetu bado kuna marekebisho mengi yatakiwa yafanyike kwenye benchi la ufundi, lakini pia kwa wachezaji kwa ajili ya kupata kile ambacho tunakitaka. Unaona jinsi ambavyo tumecheza kwa nafasi. Tumedominate game first half. Unaona jinsi ambavyo Mwalimu Kadena pamoja na Marcel Matola wameanza na mfumo wa 4-2-3-1 kuwatumia viungo Che Malone Fondoh pamoja na Mzamiru Yassin kwenye eneo la katikati, Fabrice Luamba Ngoma kwenye eneo la mbele. Lakini timu bado haichezi. Kwa nini haichezi? Fitness level iko chini. Unaelewa? Unaona work ability ya wachezaji moja moja bado iko down. Bado tuna shida sana hasa kwenye eneo la kuzuia defensive mark zone, kwenye eneo la kuanzia kiungo cha chini mpaka nyuma, lakini pia hata kwenye eneo la ushambuliaji umeona namna ambavyo chance ambazo tumetengeneza always chance nne, moja ndio tumepata kwenye goli. Unaona jinsi ambavyo Israel Patrick Mwenda alikuwa anafanya makosa mengi sana akitoto pale nyuma. Unaona akigeuka anageukia ndani baada ya kugeukia nje. Timu yetu bado inahitaji kazi kubwa sana ili tuchukue ubingwa wa ligi na tufike mbali. Kiukweli benchi ya ufundi itakayorekebisha pia na wachezaji wenyewe bado. Yes.
Kuna watu ambao tayari wameshaikatia Simba tamaa. Malengo yalikuwa ni kufika nusu fainali, lakini watu wanasema kwamba hii Simba hii inaishia hapa hapa hatua ya makundi. Mmeikatia tamaa Simba mapema kulingana na haya matokeo yaliyotokea hapa. Yanga amechezea goli 3 lakini bado ana matumaini ya kwenda robo fainali.
Sisi hatujaikatia tamaa kwamba haiwezi kufika group stage, haiwezi kufika robo finali. Mpira chochote kinaweza katokea, inaweza kafika robo finali, lakini mwendelezo wa timu yetu ukoje? Timu yetu bado haina uhai mzuri. Ukiangalia hakuna muunganiko. Ile good chemistry ndani ya uwanja haipo. Unaelewa vizuri? Muunganiko wa wachezaji moja moja hakuna, hakuna mawasiliano. Kila mmoja anacheza kwa passion yake. Huwezi kuwini kwa staili hiyo. Timu inashinda kwa good chemistry, cooperation, muunganiko. A iende mpira utoke point A kwenda point B, point B uende point C. Kama wao unavyowaona wamechora draft pale katikati ukapata goli. Yaani umeona goli inaanza sehemu moja kwenda sehemu nyingine, 1 2 3 4, then wanapata goli. That is how it is in football tactically, kwamba mpira ni mahesabu. Unaona mpira unatoka point A kwenda point B. Lakini sisi unaona wachezaji wanacheza personally, yani kila mmoja anacheza kwa uwezo wake binafsi, unanielewa? Yani ni kwamba kila mmoja ameingia pale hana maelekezo ya mwalimu, kila mmoja anacheza kwa uwezo wake binafsi. Sasa ili uweze kufanikiwa, hatutaki kuwa timu ya design hiyo. Timu unapozungumzia timu ndio maana ikaitwa timu, sio mtu mmoja. Timu maana yake ni muunganiko, kila mmoja atimize majukumu yake. Sasa leo unaona timu ya Simba haina uhai kwenye maeneo mengi, eneo la ukabaji kila mechi tunaruhusu goli. Umeona mechi leo pia tumeruhusu goli. Kuna eneo la kiungo cha chini bado hatujawa sawa. Leo Mzamiru Yassin tutafikiri yuko beach party, yani anafanya sherehe, hachezi, hana work rate, hana ability. Ile personal integrity and ile motivation spirit ya Mzamiru tulizoea haipo leo, haionyeshi. Amechoka sana. Mwalimu wa fitness sisi Simba hatuna. Unaona vizuri? Sasa kama mwalimu wa fitness hayupo wa kuandaa wachezaji, miili ya wachezaji, mentality ya wachezaji kupambana na mpinzani mgumu kama ASEC Mimosas, unafikiri timu itacheza vizuri? Ndio maana umeona ametoka Kibu Denis, timu yote ikakata upepo kwa sababu Kibu Denis ana personal fitness ya hali ya juu sana, unanielewa? Kuliko wachezaji wote. Kibu Denis anakaba kuna eneo la kulia, anakaba kushoto, anakaba katikati, ndio maana wao hata beki zao zilikuwa haziwezi ku overlap. Ila Kibu Denis ametoka, timu nzima imekata upepo, umeona? Wanacheza wanavyojisikia wakajitawala, eneo la kiungo likatawaliwa. Kwa bado viongozi wa Simba wana kitu cha kufanya kikubwa. Kwa Simba hii hatuwezi kuchukua ubingwa. Yes.
Bwana, mlikuwa mnamlalamikia ujio wa kocha mpya, kocha mkuu. Kocha mkuu amekuja, fitness coach hayupo. Unafikiri kuna mabadiliko yoyote ambayo yataenda kufanyika kwenye kikosi hichi?
Kocha mkuu tumeshukuru kwamba Mohamed Dewji ametoa pesa yake kumsajili kocha mkuu Abdelhak Benchikha ambaye ana profile CV kubwa barani Afrika. Kwa profile yake ni lazima asajiliwe watu wa kufanya kazi. Kikosi hiki cha Simba kina watu kama saba wanatakiwa watoke, waingie new young generation players quality ambao watatupeleka kwenye nchi ya ahadi. Lakini hatuwezi kuondoka na kikosi hiki kwamba tukachukue nusu finali au tufike finali ya klabu bingwa Afrika, ni uongo. Inatakiwa tufanye maboresho. Kama benchi ya ufundi inaboreshwa kwa kumsajili kocha mkubwa huyu mwenye profile kubwa, lazima tumpe watu sahihi wa kufanya naye kazi.
Fitness coach mzuri, wachezaji wazuri wenye quality ambao wanaendana na hadhi ya kocha huyu, unanielewa? Lakini kwa wachezaji hawa hawa ambao quality imepungua, hatuwezi kufika mbali. To be honest, iko hivyo. Leo naona tumedominate mchezo first half, tumeshindwa kuzuia goli, kulinda goli. Matokeo yake tuka concede goli kwa sababu timu imekata upepo mapema. Nini tafsiri ya timu kuchoka mapema? Fitness level ya wachezaji iko down. Wale ASEC Mimosas, Julian Chavez kocha wao amefanya sabu za wachezaji wanne ambao ni wana spidi, wana kasi, watambaza mpira wa juu, ndio wamekuja kumaliza biashara hapa, wakafanya equalization nzuri sana, unaelewa? Maana yake Saido pumzi likata, Mzamiru, kila mchezaji alichoka mapema. Sisi tunaweza. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya kama Simba ili timu irudi kwenye ubora wake, lakini kwa timu hii hapana, tunadanganyana.
Huko mnakoelekea sasa vipi? Kwa sababu mna mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy na siku si nyingi mtasafiri kuelekea huko.
Yaani Zai, nikwambie tuna wakati mgumu sana. Na fikiria tuko atmosphere ya uwanja inatubeba, hali ya hewa, kila kitu. Yes, ground texture ya uwanja inatubeba na kila kitu kinatubeba. Tuko kwenye home ground, tunacheza hizi like this. What if tunacheza pale Mohamed wa tano Casablanca dhidi ya Wydad Casablanca ambaye ni finalist wa African Football League. What could be happen? Unafikiria? Kwa hiyo ni hatari, yani tuna hatari kubwa kwamba tumeshindwa kupata matokeo kwa sababu it's always Simba miaka hii mitano silaha yetu kubwa ni kupata matokeo kwenye uwanja wa nyumbani. Maana yake mechi tatu zile za nyumbani tunapata point 9, then tunafikiri walau tukapata alama moja kwenye mechi ya away, kwa sababu African football, mpira wa Kiafrika una fitina nyingi, una mambo mengi ya nje ya uwanja. Wewe unafikiri utashinda kirahisi Gaboni au utashinda kirahisi unapokwenda ASEC au utashinda kirahisi unapokwenda Wydad Casablanca pale Mohamed wa tano? Never, usiexpect hivyo. Kwanza shinda nyumbani michezo yako mitatu, hiyo mingine ukabahatisha hata draw upate alama 10, ushinde nafasi ya pili, uqualify. Ndio inapokuwa siku zote. Sasa kama tumeweza kupoteza hapa, inawezekana tukafanikiwa endapo tukikubali kujisaisha, kwa sababu inakwenda mpaka mwezi wa pili wa tatu kuingia kwenye robo finali, unaelewa? Kama tukikubali kujisaisha kuanzia benchi la ufundi, wachezaji pamoja na viongozi wetu ambao tunao.
Huko inakuwa imesalia mechi moja.
Mwezi wa pili mechi moja, inakuwa bado mechi mbili. Yes, yani mpaka tunakwenda mwezi wa kwanza wa pili mechi mbili. Na yes, wiki mbili zijazo ambako dirisha dogo inafunguliwa tarehe 15 tutakuwa tayari tutacheza mechi hizi, mechi mbili, mechi ya hapa na mechi ya Jwaneng Galaxy ya kule Gaborone. Kwa hiyo inawezekana kwa dirisha dogo tukaitumia kufanya maboresho. Ukiangalia Israel Patrick Mwenda eneo lake sio mbadala sahihi wa Shomari Kapombe. So Simba inahitaji kila kigeuka, mmeona kila kigeuka anageukia ndani. Almanusura atoe boko pale, umeona ikiwa kidogo iwe goli. Makosa ya kiufundi na nadhani kwa sababu hapewi nafasi ya mara kwa mara kucheza. Kwa hiyo tunahitaji quality, wachezaji quality kwenye kila idara ambao wataamua mchezo. Yes.